Baba, tuna kila sababu Bwana ya kuja mbele zako Mungu tukikushukuru kwa ajili ya siku hii njema tena ambayo Mungu wewe umetujalia watu wako mahali hapa. Asante kwa ajili ya neema hii iliyotuwezesha kujihudhurisha mbele zako, ikiwa ni siku ambayo Baba tunakuja kusikia neno lako na kujifunza. Basi ukampe kila mmoja, e Mungu rehema, roho ya usikivu na ya kuelewa yale yote ambayo Baba umeyakusudia katika siku hii ya leo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Leo ikiwa ni siku maalum ambayo tunajifunza masomo ya utendakazi, tunapokuwa tunaanza katika somo letu hili la kwanza. Somo ambalo tunakwenda kujifunza sasa hivi ni chini ya kichwa kisemacho madhara ya kujiepusha na uso wa Bwana. Madhara ya kujiepusha na uso wa Bwana. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kujiepusha na uso wa Bwana. Mahali hapa tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa na neno na Yona na akamwagiza Yona kwamba aende Ninawi. Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Sasa kujiepusha na uso wa Bwana maana yake nini? Hapo ndipo ambapo tunaweza tukaangalia Biblia ambazo zimetumika kutafsiri na kuipata kwetu hii ya Kiswahili. Katika Biblia ya Kiingereza, kujiepusha na uso wa Bwana, but Jonah rose up to flee into Tarshish from the presence of the Lord and went down to Joppa. Kwa hiyo kujiepusha na uso wa Bwana wao katika Biblia ya Kiingereza ni kujiepusha na uwepo wa Mungu. Rose up to flee unto Tarshish from the presence of the Lord. Yona akaukimbie uso wa Bwana, akatoka akimbie uwepo wa Bwana au kusudi lile ambalo Mungu aliliweka ndani yake. Watu wengi hatujui, tunapokuwa tunaacha kwenda kusikia neno ambalo Mungu ametuitia na hatujui Mungu anataka kunena nini na sisi, pasipo kujua Mtu huyo anatafuta kujiepusha na uso wa Bwana, anakimbia kutoka katika uwepo wa Mungu. Na kama mtu anajiepusha na uso wa Bwana, unajiepusha na uso wa Bwana. Sasa unakokwenda ni wapi? Au unataka uwe na nani? Au unataka kupokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tofauti na watu ambao leo wanaukimbia uso wa Bwana, wanalikimbia neno. Liko neno ambalo Mungu anataka tulisikie, tujifunze. Lakini mtu anatafuta udhuru wa kulikimbia hilo neno, ndiko kunakoitwa kujiepusha na uso wa Bwana. To flee from the presence of the Lord. Anakimbia uwepo wa Mungu. Sasa tunaona matokeo yake. Yona akakimbia. Alipokimbia, alikuwa na nauli yake na fedha, akaenda akakata nauli ya meli iliyokuwa inakwenda Tarshishi ili ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Maana yake ni nini? Jambo hilo ambalo mtu anaenda kulifanya kwa kujiepusha na uso wa Bwana, huko anakokimbilia, huyo mtu hatafanikiwa. Hatafanikiwa. Mungu anatuma upepo. Mungu ataachilia atakachoachilia kukupinga katika jambo hilo ambalo mtu analifanya akijiepusha na uso wa Bwana. Ni jambo la hatari sana. Ukisoma habari hii utaweza kuona jinsi ambavyo merikebu ile ambayo alikuwa amepanda Yona, yaani ilikuwa katika hatari ya kuzama. Safari ile ikawa iendeki, bahari imechafuka, mabaharia wakawa wanahangaika kwamba ni nini kilikuwa kinaendelea. Wakafanya juhudi zao na ujuzi wao wote unaojua, wakachukua bidhaa walizokuwa wamezipakia wakaanza kuzitosa baharini, wakidhani kwamba uzito wa meli ukipungua huenda meli hiyo itatulia, lakini haikuwezekana. Wakafanya kila kitu. Mwisho wa siku nahodha akatangaza kwamba sasa hapa hakuna namna nyingine, maisha yetu yako mashakani, kila mtu amwombe Mungu wake, lakini uwezekano wa kupona hapa haupo. Yona wakati huo, Biblia inaeleza jinsi ambavyo amekwenda chini ya ile merikebu, akatafuta mahali ambako kulikuwa na utulivu, akaenda akalala huko. Bado anajaribu kujiepusha na uso wa Bwana, hata ndani ya merikebu hiyo anajaribu kutafuta amani, anajaribu kutafuta mahali alale ili ajiepushe na uso wa Bwana. Mabaharia wakamkuta huko amelala, wakamuuliza, una nini wewe ulalae? Amka, toka usingizini, wewe hujui kwamba hii meli inazama? Akawa mkweli, akasema hii meli inazama kwa ajili yangu mimi, kwa sababu nimejiepusha na uso wa Bwana. Ikiwa mtanichukua mimi na kunitupa baharini, ninyi mtakaosalia mtaendelea na safari yenu salama kabisa. Wale watu wakamuuliza, ni nini hii? Akajieleza jinsi ambavyo amejiepusha na uso wa Bwana, amejaribu kukimbia, alikuwa anatakiwa aende Ninawi. Wale watu wakamchukua wakamtupa baharini kama yeye mwenyewe alivyohitaji. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Mungu aliweka tayari samaki mkubwa, bila shaka alikuwa ni nyangumi, ambaye alimeza Yona. Yona alipomezwa na samaki, akakaa ndani ya tumbo la samaki yule kwa siku 3. Si kwamba alikuwa amekaa tu, lakini alikuwa anaomba na kutubu na kuomba na kutubu kwa vile jinsi ambavyo alikuwa amefanya uovu wa kujiepusha na uso wa Bwana. Na siku ya 3 Mungu akamwamuru yule samaki aende akamtapike Yona pwani. Baada ya hapo Yona akatapikwa pwani, akajikuta ametoka kwenye tumbo la samaki akiwa mzima, akiwa hai. Ndipo Yona alipokubali sasa lile agizo alilopewa kwamba aende Ninawi, akapiga kelele katika mji huo, kwa sababu uovu wao katika mji wa Ninawi ulikuwa umepanda juu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini neno hili? Kuna wakati Mungu atakuwa anatuhitaji ili aseme na sisi kwa habari ya wito wake wa wokovu huu tuliookolewa. Kwa nini tumeokoka? Mungu anataka tufanye nini? Kwa nini ametuokoa? Sasa kwa sababu wengine wanajua kwamba sasa mimi nikishajifunza, ina maana itabidi mimi sasa nikishajifunza nianze kulifanyia kazi hili neno, nianze kufanya kama nitakavyojifunza. Mimi siko tayari kujifunza. Siko tayari. Wacha tu mimi nitoe udhuru, wacha tu mimi niende mahali fulani au nisijitokeze leo ili mafunzo haya ionekane mimi sijui kitu. Huko ni kujiepusha na uso wa Bwana. Hiyo safari unayokwenda, hilo jambo unaloliendea kwa kujiepusha na uso wa Bwana, Bwana ataleta upepo mkuu ambao utaifanya hiyo merikebu yako kuvunjika vunjika. Na kwa kutokujua kuna madhara makubwa sana pale ambapo tunakuwa tumejiepusha na uso wa Bwana, tumekimbia, tunakimbia kutumika, tunakimbia kusikia Mungu anasema nini na sisi, kwa hofu ya kwamba labda neno hilo litakuwa gumu kwangu. Mimi nafikiri katika hekima ya kawaida ni heri ukasikia ukajua, kwa sababu ukijua utakuwa unafahamu kwamba Mungu anataka nifanye nini. Na pale ambapo utakuwa dhaifu na kufahamu ya kwamba neno hilo hukuweza kulifanyia kazi na ukatambua ya kwamba mahali hapa nimemkosea Mungu, kama jinsi ambavyo alifanya Yona, akaomba na kutubu akasamehewa. Ni heri yake Yona ambaye alirekebisha mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asingalirekebisha kama asingejua. Kama asingejua kosa lake, asingalirekebisha. Na alijua kosa lake kwa sababu alisikia kutoka kwa Mungu kwamba anatakiwa aende Ninawi, na yeye hakutaka kwenda Ninawi. Alipokutana na ile misukosuko, akafahamu kwamba bila shaka Mungu amenizuia nisiende Tarshishi. Akaomba, kwa sababu unaweza kuzuiliwa na Mungu akatuma upepo kwako katika mambo ambayo huyajui. Hujajua kosa lako ni nini, hujajua kwa nini upepo umetumwa kwako, kwa sababu utakuwa hujui na hutapata neema hiyo ya kujua. Merikebu hiyo itavunjika vunjika, na bila shaka huyo samaki atakumeza Na utakuwa ndio mwisho wako. Na wengi wamefikia katika hili ninalolizungumza. Bwana atusaidie tusijiepushe na uso wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana atusaidie atuepushe na roho iliyokuwa kwa Yona. Amen. Lakini leo watu wengi ndani ya kanisa wanafuatiliwa na hii roho iliyokuwa kwa Yona, ambayo ilimkimbiza na kumfanya ajiepushe na uso wa Mungu. Na watu hawa wanashupaza shingo yao namna hiyo mwanzo mwisho, na wanapotea. Wanapotea. Leo tunajifunza ili wakati wowote unapoisikia sauti ya Mungu ikikuhitaji wewe, ni heri kutii kuliko kukataa kwa sauti hiyo, kwa sababu upepo utatumwa kwako na hutauweza kuushinda huo upepo, hutaweza kushindana nao. Lakini sio hilo tu, tunapomkatalia Mungu, je, tunakuwa tumemfanyia heshima au tunakuwa tumemdharau? Tunakuwa tumemheshimu Mungu kweli? Na Mungu ndio maana anauliza kwamba heshima yangu kwenu ninyi wanadamu niliowaumba, heshima yangu iko wapi? Mbona mniheshimu? Tena mnawaheshimu wanadamu kuliko kuniheshimu mimi Mungu. Mnashika maagizo ya wanadamu, mnashika maagizo ya wazee wenu, lakini mnanikatalia mimi Mungu niliyewaumba, mimi Mungu ninayewapa afya na uzima, mimi Mungu ninayewapa pumzi, mnanikatalia. Heshima yangu iko wapi? Mimi nasema Mungu ni mvumilivu sana. Mungu angalikuwa kama tulivyo wanadamu na angekuwa na hasira kama tunavyokuwa na hasira wanadamu. Wewe waza wanadamu, unapodharauliwa na mtu mwingine, jinsi unavyojisikia vibaya. Na huyu mtu anakudharau wakati mwingine wala sio ndugu yako, wala hakutunzi, wala hahusiki na lolote katika maisha yako, lakini ni mtu tu amekudharau hivi, amekushusha thamani, unaumia sana. Je, Mungu aliyetuumba? Je, Mungu anayetulisha na kututunza? Je, Mungu ambaye pumzi yetu hii mikononi mwake, inapofika mahali akiona sisi hatumheshimu, tunamdharau, huyu Mungu, ungalikuwa wewe ungefanya nini? Malaki sura ya kwanza na mstari wa 6. Kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza na mstari ule wa 6. Mwana umheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awaulize ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Tunalidharau jina la Bwana kwa sababu hatutii maagizo yake, wala tuko tayari kusikia sauti yake. Hatuko tayari kusikia sauti yake, hatuko tayari kumtumikia, hatuko tayari kufanya apendavyo. Hili ni tatizo kubwa ambalo tunalo leo ndani ya kanisa. Ndio maana kanisa la nyakati hizi ni kanisa la ajabu sana, ambalo linakosa udhihirisho wake Mungu. Maana Mungu huyu anaweza kujidhihirisha katikati ya watu wanaomdharau, katikati ya watu wasiomheshimu, katikati ya watu ambao hawako tayari kumtumikia. Hii ndiyo tofauti tunayoiona kati ya zamani au nyakati za Biblia na nyakati tulizo nazo sisi leo. Kanisa panaonekana ni mahali pa kawaida sana.
Sivyo ilivyokuwa. Angalia wosia huu ambao Daudi alimusia mtoto wake Suleiman, Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 28 na mstari ule wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo. Nyakati hizi watu hawataki kutenda kazi ya Bwana, hawana muda wa kutenda kazi ya Bwana. Hebu angalia Daudi baba yake na Sulemani, mtu huyo ambaye alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mfalme wa Israeli wakati mmoja mahala pa Sauli. Katika nafasi aliyokuwa nayo ya ufalme, alitambua ya kuwa ni Mungu ndiye ambaye alimwinua na kumtoa kuwa mchungaji wa kondoo, akamwinua na kumfanya kuwa mfalme. Ndipo sasa anapomusia mtoto wake Suleiman kwamba amjue huyo Mungu, amtumikie huyo Mungu kwa moyo mkamilifu na tena kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote ili aone ni nani antafutaye Bwana, ni nani antumikiaye Bwana kwa moyo mkamilifu, ni nani anayemkubali Bwana. Leo ni tofauti sana, iko 50 kwa 50. Mtu atakuwa anasema ni mtu wa Mungu, anampenda Mungu, lakini ukija upande wa pili unakuta sivyo alivyo. Huyu Daudi, Mungu mwenyewe tangu mwanzo katika neno lake anasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Sisi leo hatutafuti kuupendeza moyo wa Mungu. Tumeshaliangalia hili. Lakini kinachokuwa rahisi ni kujiepusha na uso wake Mungu, kujiepusha na uso wa Bwana, badala ya kutafuta kumpendeza Mungu tufanikiwe. Sasa hayo mengine ya kwetu tunayojaribu kuyafanya tukidhani kwamba tukijiepusha na uso wa Bwana tutapata muda mzuri zaidi wa kufanya mambo yetu, tutapata muda mzuri zaidi wa kufanya biashara, tutapata muda mzuri zaidi wa kupumzika nyumbani, wa kufanya mambo fulani nyumbani. Lakini Musa anayetajwa kwamba alikuwa ni mnyenyekevu sana katika watu waliokuwa duniani, huyu alikuwa ni mtii sana. Mungu alipokuwa anamwita Musa na kumtuma, Musa alikuwa anafanya hivyo. Tena wakati mwingine alikuwa anatumwa sehemu za hatari, alikuwa anatumwa kwa Farao. Farao alikuwa ni mtu hatari sana, huyu ambaye alikuwa amewaweka chini ya utumwa wana wa Israeli, na wakawa wanatumikishwa namna hiyo kwa lazima. Alafu Musa anatumwa aende kwa Farao, akamwambie Farao kwamba Mungu amemtuma awaruhusu wana wa Israeli watoke Misri waende Kanaani. Lilikuwa ni jambo la hatari, lakini Musa alikwenda. Ijapokuwa alimuuliza Mungu, nitakapokwenda kwa Farao mimi nitasema nini? Nitasema mimi ni nani? Wewe Mungu uliyenituma ni nani? Ndipo alipomwambia ile fimbo aliyokuwa nayo mkononi aiwache chini, ikageuka kuwa nyoka. Akamwambia shika tena mkiani. Aliposhika mkiani ikageuka tena kuwa fimbo kama kawaida. Akamwambia sasa nenda, akikuuliza fanya ishara hizo ili ajue kwamba ni mimi Mungu niliyekutuma.
Musa kwa uzoefu aliokuwa nao wa kumtii Mungu, akawa anawaambia wana wa Israeli kwamba msipoyashika maagizo ya Mungu katika mambo aliyoagiza Mungu, hayo mambo mnayoyafanya hayatafanikiwa. Hamtafanikiwa ninyi. Mkijiepusha na uso wa Bwana, basi mjue hata katika mambo yenu mnayofanya, mambo hayo hayatafanikiwa. Uzoefu wake Musa ambao alikuwa nao kutokana na utumishi aliokuwa anaufanya. Angalia Hesabu sura ya 14 mstari wa 41. Hesabu sura 14 mstari wa 41. Musa akawaambia, kwa nini ninyi sasa kuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana halitafanikiwa jambo hilo. Hilo jambo mnaloliendea kwa kujiepusha na uso wake Bwana, kwa kuyahalifu maagizo ya Mungu, hilo jambo halitafanikiwa. Na wengi tunafanya mambo yetu katika mazingira hayo, tumeyahalifu maagizo ya Bwana, tumeukimbia uso wake Bwana, tumeacha maagizo yake, alafu tunadhani ya kwamba kule tunakokimbilia Tarshishi tutafanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Wengi wamepoteza muda wao, wengi wanajikuta wanazunguka zunguka, wakati mwingine wakikabiliwa na mambo ya hatari. Ndio maana Yesu akatoa mfano wakati mmoja, akatoa mfano juu ya watoto wawili wa baba mmoja, ambao watoto hawa katika kutumwa kwao baba yao akawa anawatuma. Huyu mmoja akasema siendi, lakini baadaye maandiko yanasema kwamba baadaye akaenda. Huyu mwingine akasema nitaenda, lakini ukweli ni kwamba hakwenda. Yesu anauliza, katika hawa wawili ni yupi aliyetenda mapenzi ya baba yake? Mfano huu Yesu aliutoa ili sisi tupate kujiangalia wenyewe, tupate kujipima. Mathayo 21. Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 mpaka 31. Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 mpaka 31. Lakini mwaonaje? Hayo ni maneno yake Yesu mwenyewe, mfano wake Yesu mwenyewe. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Alikuwa na wana wangapi? Walikuwa wangapi? Wawili. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza, yani yule baba sasa. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Mstari 29. Akajibu akasema, naenda. Akasemaje? Naenda, naenda bwana. Asiende. Mstari 29. Akasema naenda, lakini hakufanya nini? Hakwenda. Mstari 30. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Mstari 31. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Ni yule wa pili. Yaani yule ambaye alisema sitaki, baadaye akatubu akaenda. Huyu anahesabika ya kwamba alifanya mapenzi ya baba yake. Lakini yule aliyesema naenda halafu hakwenda, huyo hakufanya mapenzi ya nani? Ya baba yake. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba Wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Wale watu mnaoona hawataki, lakini baadaye wanatubu, wanakwenda, hao wanawatangulia mbele kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa watu wengi leo waliookoka, naenda, wako kwenye kundi la kwanza, wasema naenda, nitafanya, lakini hawaendi, hawafanyi. Na mbaya zaidi, hata kutubu hawatubu ili wasamehewe. Ndio kundi kubwa la watu wa Mungu. Wanajifunza, wanamshukuru Mungu kwa kujifunza, kwa kupokea, hawaendi, hawafanyi. Ndio sisi hapa ambao tunajifunza, Bwana anatufundisha, anatuelekeza, tunapewa maagizo na tunasema naenda, hatuendi, hatufanyi. Je, kati ya hao wawili, yule aliyesema naenda asiende, huyu aliyesema sitaki akatubu akaenda, ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Ndivyo na sisi tunavyoulizwa. Na sisi ndivyo tunavyoulizwa. Tumesikia neno, hatulitendei kazi. Tumepewa maagizo hapa kanisani, sawa sawa, utaenda, naenda, hatuendi. Utakuwa katika kundi gani siku ya mwisho? Bwana atakapoangalia kati ya wale waliofanya mapenzi yake na wale ambao hawakufanya mapenzi yake Baba, wewe utakuwa katika kundi gani? Jihoji mwenyewe. Jihoji mwenyewe. Madhara ya kujiepusha na uso wa Bwana. Tunakuwa tuna tofauti na kile ambacho alifanya Yona. Heri yake Yona, maana hatimaye baadaye alitubu akaenda Ninawi. Alitubu. Lakini sivyo tulivyo sisi. Sisi tuna mioyo migumu. Tuna mioyo ya kijiwe. Naenda wakati ndani mtu anasema siendi. Nimejifunza lakini sifanyi. Itakusaidia nini? Wakati wote ambao tumekaa kanisani, tumekaa katika imani, tumejifunza neno, haitakuwa na faida yoyote, kwa sababu mwisho wa siku hatukufanya mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Na Yesu anasemaje katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21? Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Labda tuendelee mpaka mstari wa 23. Tuendelee mpaka mstari wa 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Wengi siku ile, Bwana Bwana, mimi nilikuwa ninaimba kwaya. Bwana Bwana, mimi si nilikuwa ninafanya huduma gani? Lakini kumbe katika yale ambayo Bwana alituagiza sisi hatukufanya mapenzi yake. Itatusaidia nini? Mtu wa Mungu, itakusaidia nini ikiwa sisi tunajiepusha na uso wa Bwana? Unajua, upo kanisani kwa sababu gani?
Wewe ni mtu unayekwenda mbinguni au ni mtu tu ambaye umekuja ili basi wakati wapo hapa duniani isije kuonekana kwamba wewe hujajiungamanisha na watu wa kanisa, wewe hauabudu, hauabudu au huna mchungaji au huna mahali ambapo utapeleka shida zako za kiroho wakati huu wapo duniani, huna mahali pa kuombewa. Nia na kusudi ya kuokoka ni kwa ajili ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inategemea nia uliyo nayo moyoni mwako ni nini. Wewe ni mwenda mbinguni au unaenda wapi? Unaenda wapi? Safari yako ya imani hii unaenda wapi? Unakokwenda ni wapi? Huu ni wakati muhimu sana wa kutafakari na kujiuliza ikiwa unakwenda mbinguni. Ikiwa unakwenda mbinguni, inahitajika ujiangalie upya. Jiangalie upya. Uko kwenye right track? Uko kwenye njia sahihi? Unayoyafanya ni sawa? Ni sawa? Hujajiepusha na uso wa Bwana wewe? Hujalikimbia neno? Hujalipungukia neno kweli? Si kwamba kuna mambo ambayo hutaki kusikia umeyaweka pembeni. Hutaki kusikia hayo, lakini haya mengine sawa, lakini ili katika haya mimi siko tayari. Unajiepusha na uso wa Bwana. Jambo hilo halitafanikiwa, maana Bwana atatuma upepo wa kuipinga hiyo merikebu uliyopanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sisi tusipatwe na madhara ya kujiepusha na uso wa Bwana kama ilivyokuwa kwake Yona. Lakini huyu Mungu kwa neema yake, kwa kujifunza hivi, hata kama tulisema naenda alafu tukaacha kwenda, Bwana kwa neema na rehema yake atupe sisi kutubu ili twende kama alivyotuambia twende, twende katika safari hiyo, twende katika neno hilo, tuyafanye mapenzi yake, tumpendeze yeye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo lililo muhimu sana ndugu zangu katika kanisa lililoko sasa hivi duniani. Walokole wanasema sawa, sawa, napenda, nataka, nitafanya. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Ni heri mtu yule aliyekataa mwanzo lakini baadaye akatubu akatenda, kuliko sisi ambao tunaonekana kwamba tumekubali, tumekubali kila kitu, tumekubali, tumekubali, hatufanyi kitu. Oh, Bwana turehemu. Bwana atusaidie. Umejifunza nini katika hili? Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kwa namna moja au nyingine, huenda umejiepusha na uso wa Bwana. Pale uliposikia neno la Mungu linazungumza na wewe, ukafundishwa kabisa na ukaamini kwamba hili ni neno la Mungu lililo la kweli, lakini ukaliacha, hukulitendea kazi, ulijiepusha na uso wa Mungu. Hakuna tofauti na Yona aliyekimbia akatafuta nauli kwamba naenda Tarshishi.